Safiri ni sawasawa. Uhakikishe kama huna tiketi ya kupanda ndege, utakuwa kwako hiyo ndege huwezi kuipanda. Tusiichukue dunia tukaivaa dunia na tambara na nguo mbovu ni sawasawa, wakati wote mfanyaje, inachanika. Kwa hiyo dunia tutaiacha, lakini akhera tutaishi kwa milele. Sasa mtu ajitizame katika nafsi yake, huu wema nikiufanya namfanyia nani? Na huu ubaya nikiufanya namfanyia nani? Hili ni suala majibu yake tunalo wenyewe. Usije ukasema mimi nimekuja hapa mji huu mimi bwana, I don't care. Sawa, lakini ujikumbuke tu kuna siku na wewe hiyo safari unayo. Lazima kuondoka ni wajibu, sio leo ni kesho. Swala la pili, tujitizame sisi jamani, tuna wazee tunaoishi nao, wazee wetu waliotuzaa, wametusomesha, hata kama hawakutusomesha lakini tuchukua wametuzaa, tunawatizama vipi? Usiishi maisha ya kubahatisha. Kama wazazi wako wanahitaji msaada wa 2000, wewe huna habari na kama kuna baba wala kuna mama, wewe unakwaga tu na dunia hii. Dunia ina mwisho. Kumbukeni, tukumbukeni wakati wote tuna wazee wanahitaji msaada kutoka kwetu. Wao wameshatuzaa, lakini sasa wao yale malipo yao sasa tuliowaacha au waliotulea sasa wanahitaji kupata msaada kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tusikae na sisi tukawaacha wazazi wetu na tukaacha maadili yetu tukafuata mambo ya watu. Hizi ni nasaha ambazo kila mmoja anahitaji kuzitafakari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimemaliza.
Wa Tanzanite Society in Japani. Samahani kidogo, Sheikh Haji kuna kitu alikisahau kuhusu marehemu, kuna kitu ataka kuongelea, naomba tumsikilize kidogo. Karibuni sana.
Assalamu alaikum. Jamani, kuna jambo ambalo kidogo tunatakiwa kama ni salamu au ujumbe au ni maneno tunatakiwa tuyatafakari sana. Sisi asilimia kubwa sana tunaishi peke yetu, na kifo au maradhi hayasemi wewe uishi na nani, lakini ni muhimu sana kujua mtu anavyoishi ili wenzake wapate taarifa kila hatua, kwa sababu leo mfano huyu Jumbe, kwa taarifa nilizozipata ni kuwa yeye baada ya kufanya kazi aliandika jina langu pahali na namba yangu ya simu. Kwa ile namba yangu ya simu ndiyo emergency ile, nikapigiwa ili nikaweza kupata hizo taarifa. Lakini kama ningedelay nikasema hii simu mimi bwana siijui, kwa hiyo ngojea au nikafikiria tu, basi pengine mwenzetu tusingeweza kumuona. Lakini kwa sababu tu ya kupigiwa ile namba ya simu tu, usije ukaona ukiambiwa bwana ukasema hii yani ni bwana. Hiyo namba ni muhimu sana. Ukiulizwa bwana wewe bwana andika basi namba yako emergency. Maana yake siku yote ukipata tatizo apigiwe nani? Usije ukasema ukadharau hicho kitu. Hicho ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo Jumbe amepatikana kwa sababu tu aliandika namba yangu ya simu. Sasa alipokuja patikana kupelekwa hospitali siku ya pili baada ya kufariki, watu wakapekua pekua ndio wakaona ile namba ya emergency, ndio wakaweza kuipiga simu nikaweza kupatikana. Lakini baada ya kupatikana na mimi sikudelay, nikanitafuta Hassan. Sasa baada ya kumtafuta Hassan ndio tukaenda hospitali. Sasa lakini alikuwa ameshafariki, akasema huyu tumejaribu, lakini bahati mbaya ilipofika saa 10 saa 10 na dakika 45 amefariki dunia. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi, asubuhi ndio tukapiga simu Shiaksha wakaja kumchukua maiti. Kwa hiyo kama maiti yenu muende huko mkaifuatilie, ndio tukafanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana, hili ni suala tusilichukulie poa, tunaoishi peke yetu, wala si peke yetu. Uhakikishe angalau kuna namba ya mtu yoyote unayemjua wewe, hiyo namba inakaa. Ukiambiwa weka namba yako basi uweke, usije ukasema mie bwana sina mtu hapa bwana. Kuna mtu kweli ukija ukiondoka, ili tusije tukaondoka na hizo za lawama, lazima tuhakikishe tunafanya hivyo. Hasa haya ni mawazo tunakumbushana, nilikuwa nimesahau, nikaona ni bora nilisema hapa.